Sijui nini.
Kila kitu.
Okay. Lakini mtu ambaye unatarajia pengine wengine kwenye ndoa sio babake Puli au ndo huyo huyo?
Au wewe?
Okay, Madam Onosi MWAMTOBE.
Niko hapa.
Mambo.
Poa.
Kwanza kabisa umependeza sana siku ya leo.
Ah, nashukuru.
Okay, nani wakuvalisha by the way?
Hii unga unga mwana mwenyewe, hata sijavalishwa na mtu.
Okay, lakini umependeza, you look 10 over 10, man.
Asante. Sema tu kuna kabinti ndo kamenipa viatu hivi nakashukuru sana.
Kapuli nini?
Anaitwa nani? Tasha.
Okay, Okay.
Wholesale. Eh.
Bila makeup, nilikuona bila makeup. Okay, I like you the way you live, by the way. Uko poa sana.
Asante.
Bana, unajisikiaje kuwa leo hapa Social na Mimi 2026 that extra minded?
Najisikia vizuri.
Okay.
Yeah.
Okay, au unajisikiaje ukiona watu wana comment zaidi kusema bwana nyewe mna date na Mr. UK?
Sijisikii vibaya, sijisikii vizuri. Naona tu ni kawaida. Hayo ni mawazo ya mtu mwenyewe na jinsi anavyoona. Kwa huwezi kumkatalia kwa sisi namna ambavyo tunafanya kazi.
Thank you. Lakini kwa sasa mahusiano yako hujaweka public by the way. Tutarajie pengine utayaweka mahusiano yako public, mahusiano yako rasmi.
Nadhani nitaongea hiyo siku.
Okay.
Ya, kama siku mbili tatu hapa nitaongea kwamba na mahusiano au sina, au mimi nitaongea kweli kuhusu mimi na UK kwamba kama tuna date au hatu date. Yes, yani
Lakini kwa sasa huwezi kutuambia ukweli kabisa.
Ila nipo tu, sina.
Okay, ili swali nimemuuliza pia Mr. UK nikamuulizaje? Kwa upande sasa nakuuliza wewe this time around. Mr. UK ni mwanaume ambaye ana sifa za mwanaume ambaye unaweza kuwa naye kwenye mahusiano.
Kikweli kwenye upande wa sifa mwanaume bwana yani sina sifa kwa mwanaume kwamba huyu hivi huyu hivi, a.
Okay.
Ya, kwa mwanaume yoyote mradi anapumua anastahili.
Kitu gani haukipendi kwa Mr. UK?
Sidhani kama kuna kitu ambacho sikipendi, ila tu labda tu kwenye kazi vile, unajua sisi watoto wa kike ile mambo kujichelewesha nini, oh, ana mind lakini tunanuliana sekunde ya tuongelesha tena, unaambia basi usiniongeleshe nisikuongeleshe. Ya, baada ya hapo tunacheka tuna na
Okay, lakini pia sijakupatia hongera official, this is official. Mama mjengo.
Mama mwenye nyumba.
Yeah, si ndio? Okay, unajisikiaje kwanza?
Najisikia vizuri.
Ni hatua kubwa sana. Japokuwa watu wanasema umejenga porini. Porini by the way, they say that.
Ni sawa kwa sababu mimi sina hela za kwenda kununua kiwanja Kariakoo. Sina uwezo wa kununua kiwanja Ubungo kwa sababu najua pia hata hao wanaosema hivyo hawana hata uwezo wa kununua pale nilipoweka mimi. Yeah.
Lakini Mr. UK ana mchango fulani pale kwako kwenye mpaka kufikia ile hatua ambayo umefikia kwenye nyumba yako.
Ana mchango wa mawazo na tukipata hela ni mtu ambaye kusema mtabibu fanya kile kitu. Malizia pale labda kwenye nyumba ibaki hivi, malizia labda hivi hivi hivyo. Kwa hiyo pia namshukuru sana, ni mtu ambaye ananitia moyo nikiwa sina hela au nimepata hela nitatumia, yani atanisupport kwamba MWAMTOBE hela akatumia kule tuliopata wote. Mimi ya kwangu basi nitamsupport labda kuhusu issue za ndogo ndogo hizi ambazo tunasapotiana.
Okay, nilikuwa naongea na kameramani wangu hapa akaniambia bwana muulize kuhusu Puli. Watu wengi wanataka kujua zaidi kuhusu Puli, Puli MWAMTOBE by the way. Huwa unamtrain pengine kufanya zile challenge au huwa mnaenda moja kwa moja au mnatumia au kuna ugumu gani pengine kumwandaa Puli kufanya content, kufanya prank?
Kiukweli ninachomshukuru Mungu kuhusu yule binti yangu ni mtu ambaye anafanya kitu ambacho anachokipenda. Alafu ni mtu ambaye yani ni muelewa. Kwa hiyo ukimwambia hapa inatakiwa tufanye hivi, yuko sharp sana, na ndio maana sasa hivi nimeshamleta kwenye mitandao, nimemwacha peke yake. Si unamuona kazi zake zinaenda, anafanya matangazo yake peke yake.
Kumbe kuna matangazo ambayo anachukua kama Yeah.
yeye kama yeye.
Na akaunti zake wewe hauzimanage kabisa.
Yani kwamba yani akaunti yake yeye haingi.
Pengine Uidrive wewe, uposti wewe, ucomment wewe.
Anaposti mwenyewe ila haruhusiwi kusoma DM.
Kwa nini sasa haruhusiwi kusoma DM wakati akaunti yake mwenyewe?
Sitaki kuongea, unajua yule bado hajafikisha hata miaka 18.
Yeah, sure.
Ila tu ni ile Mungu labda tu kambariki ana kitu anaelewa haraka. Kwa kuna vitu vingi havijui, lakini ukimwambia anaelewa haraka. Kwa sijataka kumtengenezea hayo mazingira kwenda huko DM nini. Namwambia kabisa ukiingia huko wananichukulia zangu benki. Kwa hiyo kashaiweka hiyo kichwa. Sijui atabadilika, lakini At least afike miaka hata 18.
Okay. Mimi kitu ambacho nakipenda binafsi, mimi kama mimi napenda vile ambavyo umewachukua wadogo zako. Ni ndugu zako niseme. Kuna ugumu gani kuishi na hauna mtoto ambaye umemzaa mwenyewe?
Eh.
Au unakosea pale au yupo?
Kumbe. Ha.
Yeah.
Wapi mwanao?
Yeah. Mimi nikajua mdogo wake pengine.
Ah, yule mimi ni mwanangu, ila kina Mili, kina Meli wale ni wadogo zangu kabisa kama
MWAMTOBE. Puli miezi 9.
ndio.
Okay. Kuna ndugu wengine banana, kuna Mili pale. By the way, lakini Mili mimi niliweza kumuona umemleta mjini muda mrefu kabla.
Kina Meli kabla ya unajua niulize, malizia.
Puli, yeah, malizia. Okay, fine. Puli ana kitu gani cha tofauti na wengine? Kwa sababu naona Puli ndo mtu ambaye ana hang zaidi kuliko wengine wote pale.
Unajua Mili ni mtu ambaye nilitangulia kwanza naye.
Yeah. Yeah.
Yeah. Ila unajua akishakuwa mtu anataka abadilike. Umeelewa kuhusu namna atakavyofikisha ujumbe kwa jamii nini hivyo. Kwa hiyo Mili anapenda sana mambo ya yani ya uzungu, yani vile vitu simple.
Hapendi kujichetua.
Hapendi.
Yeah.
Hapendi. Ni vile tu mdogo wangu hajapata hela tu vizuri. Anapenda urembo sana.
Lakini kazuri kenyewe.
Mashallah.
Mashallah.
Yeah.
Mungu aliumba.
Akaumba tena.
Yeah.
Kwa hivyo, kwa mimi kikweli na support ndugu zangu na watu wengine, lakini ila nyie mnahisi kama ni ndugu kabisa.
Yeah. Kwa sababu sisi tunaongea wale ambao tunawaona.
Wale na support kwa sababu mimi nimeiona njia ya, unajua mara nyingi wazazi au watu ambao hawajui kuhusu mitandao wanahisi kama mitandao inaharibu watu, lakini kuharibika mtu ni yeye mwenyewe, anaweza asiwe anatumia mitandao lakini akaharibika.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimeona njia ambayo naenda nayo kwenye mtandao ni nzuri, haina shida, haina changamoto, ndio maana kwa sababu najua huku kuna fursa, huku ni ajira. Ndio maana hata ndugu zangu nawasogeza karibu kuwafundisha kwamba hiki fanya hivi, hiki fanya hivi, fanya hivi kwa sababu ya maisha yake baadaye.
Yeah.
Kwa pale wote hakuna nini nitafutia hela mimi.
Yeah.
Umeelewa? Au mimi simtafutie hela Puli, simtafutie hela Mili wala Meli.
Kila mtu anapambania maisha yake.
Kila mtu anapambania maisha yake. Kwa mimi nikikusogeza sehemu fulani, sitaki unitegemee mimi tena, kwa sababu sisi tunatokea Mbeya huko. Umeelewa? Kwa hiyo itafika kipindi ambacho kama hawana kazi wananitegemea mimi, tunaweza kupata matatizo. Utawezaje watu wote wale watolee manauli mavitu gani? Kwa ndio maana napenda sana wadogo zangu wapambane na waombea sana, yani hiyo ni kila siku.
Okay, lakini mimi naomba nikurudishe nyuma kidogo. Hichi kitu bwana, kwa sababu imekuwa surprise by the way, baada ya kuniambia kwamba Puli, mimi najua Puli anavyokuita mama mama mama, mimi najua pengine mama mdogo.
Ukajua mambo ni mtandao.
No, hapana, mama mdogo, pengine mama mkubwa au ni ndugu, pengine ameamua tu kukuita, kwa sababu hata mwenyewe mdogo wangu anamuita dadangu mama hivi, kwa sababu anamlea lea sana, kwa sababu ya majukumu, sio kwa sababu ya kumzaa. Sasa Puli babake yuko wapi?
Babake si okay?
Ah, unanichanganya sasa.
Ah, sasa ukisema hivyo yani sitaki kumuongelea baba yake.
Yeah.
Babake yupo.
Mawasiliano yako wewe na babake yako vipi sasa?
Yapo.
Au ndo mtu ambaye
Ndio mtu ambaye afanya.
yani mbona hatumuoni kwanza?
Ah, huwezi kumuona kwa sababu hahitaji kuonekana.
Lakini uko naye peace sana.
Kawaida.
Anashiriki pengine kwenye masuala ya malezi pengine. Alafu Puli anasoma sasa hivi?
Yuko pale ana correction.
Okay, ndo anajifunza masuala ya.
Afa ya.
Okay, Mungu amsaidie. Sasa by the way bwana anashiriki kwa hiyo babake kwenye masuala ya ada sijui nini.
Kila kitu.
Okay. Lakini mtu ambaye unatarajia pengine wengine kwenye ndoa sio babake Puli. Au ndo huyo huyo?
Au wewe.
Ah, no.
Kwa nini unanikataa?
Au mimi
Kwa nini wewe unanikataa?
sina maana hiyo ya kukataa, lakini mimi nauliza kuhusu wewe kwa sababu najua ushajiandaa huko before.
Ila au kwenye mahusiano watu wajiandae, wewe unashangaa unaona kama mimi niko serious na mahusiano kumbe sina, niko single.
Kwamba MWAMTOBE kote ulikopita tangu umepita Mr. Right huko, umeenda kufanya ma content sijui na kina Radio na kina nani, ukuja kumuona huku mtu datu ukaniona mimi Balama tu ukasema kwamba naweza nikafaa. Possible kweli?
Kama kwa nini usifae? Au wewe unajiona huwezi kufaa?
Mimi naweza nikafaa. Yeah.
Sasa.
Okay.